Miaka 18 mfululizo, sina shaka ndio meneja muda mrefu kuliko timu zote ama kuliko mameneja wote wa timu za VPL. Anatoa zawadi kwa Hassan Hamis, team captain. Dakika nyingi amecheza kuliko wachezaji wote wa kikosi cha Wanalizombe Majimaji. Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima yupo kikosini kama kawaida, na wachezaji wengi wa Simba ambao wanacheza kikosi cha kwanza, yale majembe hayapo hapa uwanja wa Majimaji. Emmanuel Arnold Okwi hayupo, John Raphael Bocco hayupo, na wengine wengi ambao ndo injini ya Simba wakitoa ubingwa mara 19 wa VPL. Lakini Majimaji wenyewe wako vile vile na wamejipanga kuhakikisha kwamba wanashinda mechi hii, na Jerson Tegete ambao wako kule mbele, lakini pia yupo mchezaji mahiri sana Jafari Salum Muhammad, Aziz Sibo kule nyuma, Mpoki Mwakinyuke, Juma Salamba na Kennedy Kipepe. Tuone wataanzaje leo. Mfumo ni 4-4-2. Hicho ndio kikosi cha Wanalizombe Majimaji ambao wanahitaji ushindi kwa namna yote ile, na kama mambo yatakuwa mazuri kwao, pengine wanaweza wakashinda wakabaki ligi kuu ama ikawa tofauti. Haruna Niyonzima kikosini kama kawaida, lakini pia Muhammad Ibrahim Mo hajaonekana muda mrefu, Saidi Hamisi Ndemla kama kawaida na Juma Luizio na ameadimika. Vikosi vya timu zote mbili, Lefrini Nasoro Mwinchui kutoka Pwani, line 1 Charles Simon kutoka Dodoma, Lantuni Halfani Sika kutoka Pwani, fourth official ni Thabit Maniamba wa hapa Ruvuma, na match commissioner ni Elizabeth Kalinga.
Sasa hivi ni wakati sasa wa yeye kwenda kujaribu mahala pengine.
Kandanda imeshaanza karibu sana uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma Songea. Majimaji Wanalizombe wakicheza na mabingwa wapya wa VPL Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam. Ni mechi ya kufa au kupona kwa Majimaji. Jafar Vincent Kosa anafanya makosa pale. Peter ingiza ndani Marcel! Wanasema ngurumapo Simba mcheza nani? Pengine kauli hizi zilipendwa. Marcel Kaheza Bonaventure anashika sharubu za mnyama dakika 6 mpambano wa Vodacom Premier League. Majimaji nao wanajibu mapigo, wakati ndugu zao Wandanda ambao wapo katika laini moja wanafunga goli kule. Hapa napo Kaheza Marcel Bonaventure anasema walikula ya mbuzi, wameota mapembe. Wachezaji wazuri, huyu ni super striker. Wow, super nzuri mno hii. Oh, amazing.
Ni kweli ni goli zuri, na ukiangalia kazi nzuri iliyofanywa na Peter Mapunda inamkuta Marcel Bonaventure Kaheza akiwa katika eneo zuri
Vincent Costa, Bobu Kaba, sabuni ile. Peter Mapunda anajipita, anapoteza nafasi. Paul Bukaba Bundala alifanya makosa, lakini Peter Mapunda ameshindwa kutulia. Saidi Ndemla anaweka ndani kule. Haruna gonga mwamba ile, nafasi nzuri. Mohamed Ibrahim, ulinzi mzuri kabisa ule wa Kennedy Kipepe. Ona Ichongwe, Mohamed Hussein, goal kick
ambavyo mashamba ya miwa yamekuwa ni moja kati ya eneo sahihi kuzalisha wachezaji wa ligi yetu.
kwa nafasi hiyo, shuti la Haruna.
Mohamed.
Kennedy Kipepe ndo alifanya kazi yake kwa kiwango bora kabisa. Ndemla anajaribu kuweka ndani kule, Mohamed Hussein, Haruna wanajaribu Simba kutafuta bao. Juma Luzio, Haruna anaikuta tena, Haruna anajaza maji ndani huku, nafasi nzuri sana, weka acrobatico.
Mohamed Ibrahim Mo taka kufunga goli la kijeoni.
Lilikuwa ni jaribio zuri sana, na ukiangalia Mohamed Ibrahim baada ya cross ile ya Haruna Niyonzima na kutua kichwani kwa Paul Bukaba, moja kwa moja inakwenda kumkuta Mohamed Ibrahim, lakini mahesabu yake hayakuwa sahihi yale.
Rashid Juma, nafasi nzuri kwa Simba. Rashid anakwepa kiunzi, referee anasemaje? Referee anafunika mkwaju wa penalty. Referee anafunika mkwaju wa penalty. Wakamtoe. Alidrive le Rashid Juma.
Ya, ni clear penalty. Unaweza ukaona kwamba Juma Salamba alishikwa na msuli, Kennedy Kipepe amekwenda kuvaa mwili moja kwa moja. Kwa hiyo kimsingi nadhani hakuna kitu kingine ambacho mwamuzi anaweza akakiamua hapo zaidi ya kutoa penalty.
1 2 3. Haruna! Wekundu wa Msimbazi, Simba machampioni wa Vodacom Premier League. Wana level uwanja moja moja, uwanja wa Majimaji. Nikutana na mguu, tutaweza kuona pengine kwa mara nyingine tena. Peter Mapunda cheza goalkeeper
Mipira hiyo
kwa inaingizwa cross moja ndani, weka ndani, lakini anaitoa kimakosa ile, anapoteza. Lucas Kikoti anaweka pasi nzuri sana kwa Peter Mapunda. Referee anasema ni offside. Anaiachia pasi Hassan Hamis anamimina cross ile. Said Mohamed Nduda ameshaanza na Haruna Niyonzima. Simba anafanya counter attack. Juma Luizio anamwacha Idris, anafanya tackling nzuri sana. Kona, mtoto wa Gisenyi Haruna Niyonzima anaweka kona nzuri. Mohamed Ibrahim, refa anasema penalty ya pili katika mchezo huu. Wachezaji wa Majimaji wanakwenda kumzonga Nasoro Mwinchui. Ameamuru mkwaju wa penalty na bado amesimama pale pale kwamba huu ndo msimamo wangu, weka hapo. Oh. Pigo kwa Majimaji Wanalizombe na Njombe mji. Hiki ndio kilichotokea, kona ikawekwa ndani kule. Yule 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 wa penalty ya kwanza Niyonzima, cheza goalkeeper, super save. Oh, Hasi Musa, wenzake wanampa heko Shumbe.
kiwa angalau kutulia kidogo. Save nzuri kabisa hiyo golikipa Hashim, na Idris amekuwa makini kweli kweli kwenda kuuondoa ule mpira. Unaona kabisa golikipa amesafiri na kwenda kufanya save ile. Kwa hiyo
1-1 inaingizwa ndani huku, goalkeeper anajichanganya na walinzi wake. Rashid anawai, anaingiza ndani kule, cheza vizuri kabisa Idrisa Muhammad. Saidi Hamisi Ndemla, goal kick. Bla atacheza yeye, anaachiwa. Marcel hajawa na siku nzuri kwenye kupiga free kick leo. Ana drive bado, anaachia katika nafasi. Refa anasema weka kona. Dakika 3 zimesalia. Hii ni VPL. Bonaventure Kaheza. Kaheza anaweka kona nzuri ile. Kona nyingine angezembea tu Said Mohamed Nduda. Peter Mapunda anaweka kona ndani kule, Mohamed anacheza.
Heka heka, kona nyingine. Ukisikia patashika nguo kuchanika ndo hii. Anapiga kona tena Kaheza ya 8 hiyo. Kaheza anaweka kona ndani kule. Refa anasema sasa ni goal kick. Zikisalia sekunde kwenda 90. Hii ni Vodacom Premier League. Atacheza nani? Demla, goal kick. Bye bye Majimaji Wanalizombe. Wameshuka daraja Majimaji. Umati ambao umejitokeza uwanja wa Majimaji hapa Songea, hatimaye kwa macho yao mawili wanashuhudia timu yao inakuwa relegated, wanakwenda FDL. Umekuwa msimu mbaya kwa Wanalizombe. Takwimu hizo, bao ni 1-1. Majimaji wakiwa wameshuka daraja, mashuti ambayo yamelenga lango ni 3-3, yale ambayo kulenga lango ni 7-7, kona 8-5, fouls 21-14, offside 3-4, kadi za njano 3-1 kuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa soka 52% kwa timu iliyoshuka daraja Majimaji. Machampioni wa VPL Simba 48%. Ramadhan Karim, asante kwa kuwa nasi kwa msimu mzima. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema wabariki.
Dakika 90 zimetamatika hapa na ni mchezo wa mwisho wa ligi kuu msimu wa 2017 2018, na rasmi Majimaji Wanalizombe hawa bahati haikuwa yao baada ya kwenda sare na mabingwa Simba Sports Club wameweza kushuka daraja, na hii inatokana na matokeo ya kupata alama moja ili Al Ndanda FC wao wamefanikiwa kushinda mchezo wao kwa mabao 3-1 la Stand United Chama la Wana. Kupata hisia zao wachezaji wa timu zote mbili kulingana na mchezo ulivyokuwa, ni naye Mohamed Hussein Shabalala kwa upande wa kushoto, lakini kulia Marcel Kaheza Bonaventure, mchezaji wa Majimaji huyu na nyota kweli kweli, leo ameweza kufunga bao. Naanza na Mohamed Hussein. Mohamed, pole na mchezo.
Asante sana.
Mmeweza kucheza vizuri katika mchezo huu licha ya kwamba mlitanguliwa, mmeweza kusawazisha bao na kurudi mchezoni. Nguvu licha ya kwamba mwalimu aliamua kutumia wachezaji ambao hawajacheza kwa muda mrefu. Performance yenu nini siri?
Siri ni kwamba watu walikuwa wapate nafasi, lakini wanahitaji kuonesha kwamba bado wana uwezo wa kuisaidia timu. Lakini pia kama unavyoona uwanja kidogo umetubana kuweza kupata matokeo, lakini kwa hichi kidogo ambacho tumepata tunashukuru Mungu.
Wapenzi wa Simba wamejitokeza hapa kuwapa support. Mnaelekea katika michuano mingine inayofuata hapo, licha ya kwamba hawajaona sura zingine. Nini watarajie kwa siku zinazofuata?
Tunataka kutarajia kwamba Simba itafanya vizuri katika mashindano yote yanayofuata. Kwa hiyo waendelee tu kuisupport timu yao.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Mohamed Hussein nahodha wa mchezo wa leo, lakini kama unavyoweza kujua amezungumza kuhusu Simba, lakini naye Marcel Kaheza Bonaventure, talk of the town, kijana ambaye ameweza kufanya vizuri na leo amefunga bao lake la 14. Marcel, pole na mchezo.
Nashukuru sana.
Umeweza kucheza vizuri na umefunga bao, lakini mabao yako 14 ambayo umefunga katika msimu huu hayajaweza kuinusuru Majimaji. Unalichukuliaje hili?
Naweza nikachukulia kama ni hali ya kimchezo tu, kwa sababu mpira una matokeo matatu, imetokea hivi, kwa hiyo ni mambo ya mpira tu.
Uliweza kucheza vizuri katika michezo mingine yote na umeweza kufanya hivyo. Tetesi zinazungumza hivi, tayari umesha sign Simba. Tunataka kujua kama umewafunga waajili wako wanaofuata mbele, unachukuliaje hilo?
Mechi ya leo ilikuwa kama kukamilisha tu, sasa na mazoezi tu yani.
Kwa ni rasmi umesign Simba.
Yeah.
Tutarajie wewe ni wa kimataifa msimu unaofuata.
Ndio.
Marcel Kaheza, hongera sana na tukutakie heri katika timu yako mpya.
Shukrani, nashukuru sana.
Marcel Kaheza Bonaventure ameweza kukata ule mzizi wa fitna. Asha saini Simba na ni mchezaji halali wa Simba licha ya kwamba ameweza kuwafunga. Ninaye Habib Kondo, kocha wa Majimaji, kupata hisia zake. Mwalimu, pole.
Tushapoa.
Timu imeweza kushuka daraja. Mipango yenu sasa kuhakikisha mnacheza daraja la kwanza na kuweza kuhakikisha mnarejea ligi kuu iko vipi?
Hiyo itakuwa mipango ya uongozi kwa sababu mimi contract yangu nadhani inamalizika mwezi huu. Kwa hiyo sijui kama nitakuwepo au sintokuwepo.
Makosa ni yapi ama labda unaweza ukafanya review kwa uchache, wapi mlikosea na wapi unadhani ukiondoka unatakiwa uambie warekebishe ili waweze kurejea ligi kuu?
Cha kwanza tumevuna tulichokipanda, tulistahili kabisa kushuka daraja kwa sababu tokea tuko kwenye pre-season timu yetu ina migogoro wachezaji na uongozi kutokana na maslahi yao. Viongozi wanaahidi wachezaji pesa ambazo watawalipa afu baadaye hizo pesa zinakuwa hazionekani. Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanadai mwanzo mwa ligi mpaka mwisho mwa ligi. Na mchezaji anapokuwa anadai lazima anakuwa na stress, na mpira anahitaji mtu awe yuko comfortable kwenye kila kitu.
Kwa hiyo kwa hali hiyo mpaka kufikia mchezo wa mwisho ndo rasmi timu inashuka. Unaweza ukawashukuru wachezaji kwa kujitoa
Nawashukuru sana wachezaji kwa sababu wale ambao walikuwa hawana moyo wameondoka. Kama unavyoona wachezaji tuliomaliza hapa takriban wachezaji 11 kikosi cha kwanza wote waliondoka kabla ya dirisha dogo.
kwa msimu, kwa mzunguko unaofuata ama walivyoshuka huko chini. Umezungumza kwamba we mkataba wako unaisha. Kwa wanasongea sasa walipokosea na masuala ya kurekebisha, labda unaweza ukatoa ushauri gani?
Viongozi wanatakiwa wajitathmini, wawachukue wachezaji kulingana na uwezo wao. Wasimdanganye mchezaji kwamba tutakupa kikubwa wakati kikubwa hawana. Wamwambie kile walichokuwa nacho kwamba sisi tuna 2000 tunaomba cheze timu yetu. Akikubaliana nao utakuwa hakuna migogoro. Lakini unapomwahidi mtu nitakupa milioni 2, alafu milioni 2 yenyewe haipati, unapomwahidi tayari anaingiza katika mipango yake ya maisha yake. Kwa hiyo lazima utamvuruga tu mpaka mwisho.
Shukrani mwalimu na kila la heri.
Shukrani sana.
Habibu Kondo, kocha wa timu ya Majimaji, huyu ameweza kutoa hisia zake, lakini kikubwa ni kilio kwa uongozi kwamba walichokipanda ndicho ambacho wameweza kuvuna, kwamba walikuwa wanapanda kokoto au tarajii kuvuna maharage kwa hiki ambacho kimetokea hapa. Kwa mujibu wa kocha ni kwamba makosa ya uongozi toka mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Ameweza kuwashukuru wachezaji wake kwa kupigana mpaka dakika za mwisho, licha kwamba kikosi kimeshuka daraja, na anatarajia kwamba yeye mustakabali wake utaelekea huko mbele. Na
Sisi ni soka, burudani inaendelea.